Maisha mazuri ni takwa la Mungu. Kwa hiyo tuna mambo matatu ambayo tutajifunza. Jambo la kwanza, Mungu hapendezwi na maisha ya mateso. So mstari wa 7 na wa 9 unaona. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaohangaika na maisha yanayoitwa mazuri, hao wanahangaishwa na dunia, hao hawamtumikii Mungu. Kwa nini? Hii Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10 tunaona kwa habari ya maisha mazuri ni takwa la Mungu. Kwa hiyo tuna mambo matatu ambayo tutajifunza. Jambo la kwanza, Mungu hapendezwi na maisha ya mateso. So mstari wa 7 na wa 9 unaona maisha mazuri ni takwa la Mungu. Ni takwa la Mungu kwa sababu ndivyo maandiko yanavyotuambia. Wakati mwingine umekuwepo mtazamo hasi juu ya watu kujitafutia ama kuboresha maisha na kuonekana kwamba ni watu wanaopenda fedha, ni watu wasiompenda Mungu, ni watu wasiomheshimu Mungu, ni watu wanaojishughulisha na dunia hii, jambo ambalo ni upotoshaji mkubwa, kwa sababu kadhaa ambazo hata leo tuziangalie kutoka katika kitabu hiki. Tungeliweza kuangalia hata kutoka mwanzo, lakini Mungu amenipa neema tutumie kitabu hiki cha Kutoka sura hii ya 3 na mstari wa 7 mpaka wa 10 ili tujifunze, tuone vile ambavyo Mungu anaangaliaje maisha yetu na anapenda yawe maisha ya namna gani. Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kusoma Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Nao unasema, BWANA akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Hata basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Amina.
Maisha ya mateso ndiyo maisha yanayomfanya mwanadamu aishi kwa maumivu, kwa kulia, kwa kujuta. Ndiyo maisha ambayo Watu wa Mungu kule Misri. Maisha ya kutumikishwa, maisha ya mateso, maisha ya kuishi vile huyu anayemtumikisha anavyotaka. Kwa kuwa Mungu ni Mungu asiyependa mateso kwa watu wake, anasema kilio chenu, huzuni zenu, haya maumivu mlio nayo yanayosababishwa na mateso katika maisha yenu, nimeyaona na nimeyasikia. Vilio vyenu nimevisikia, mateso yenu nimeyaona, maumivu yenu nayaona. Kwa hiyo, kwa kuwa ni Mungu nisiyetaka mateso, ninashuka huko ili niwatoe katika mateso, halafu niwapeleke mahala pana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sauti zimeongezeka. Mungu kwa kuwa si Mungu wa maisha ya mateso, si Mungu anayetamani kuwaona watu wake wakiishi katika mateso. Anayaona mateso ya watu wake, anayasikia, anasikia vilio vyao, anayaona maumivu yao. Anasema, Mungu niliyeumba kwa sura na mfano wangu, lakini mimi ni Mungu ambaye niliumba siku saba, lakini siku sita ya saba nikastarehe. Ni Mungu wa starehe. Mwanadamu, mtu maskini, hata tu hereni ulizoweka, wiki iliyopita alikuwa amevaa zingine, leo zingine, anamuonesha nani? Yaani umasikini kutoka kichwani mpaka unyayo, umasikini. Wanataka uvae gauni lile lile kila Jumapili kwa mwezi mzima. Ukinunua kawasheni ka 2000 dhambi. Ukitengeneza kanywele hivi, umetafuta kawigi kako hata ka shilingi 5,000 dhambi. Yaani maisha ya umasikini, kila kitu dhambi. Ukinunua kagari ulikuwa na AC, umebadilisha angalau nao uende gari nyingine, dhambi. Naambia watu wangu, tutokeni huko, hayo mawazo hayataweza kutuvusha. Ukimwona mwenzako amefanikiwa, mshukuru nani? Alikuwa anatoa sadaka ya shilingi 2,000, sasa anatoa shilingi 10,000. Usiseme kwamba anajionyesha. Mungu amembariki, kwa sababu anayemtolea anamjua kwamba nikitoa kwa moyo wa uaminifu, Mungu anafanyaje? Ananibariki. Kwa akisimama hapa akasema natoa milioni, usiseme ya kwamba wapo akina fulani watatoa. Kila mmoja anatamani aende hatua nyingine juu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo sio takwa lako, ni takwa la Mungu ndani mwako. Haleluya. Huyo Mungu aliyekuumba ndiyo takwa lake, kwamba usiishi maisha ya shida. Anapenda uishi maisha ambayo ni ya utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe. Hapendi kuona mazingira ya kanisani kwake, mahali ambapo tunamwabudu, yakiwa katika hali hii. Yaani tunatamani na sisi kama nyumbani tuna viyoyozi, na humu kanisani tufunge madirisha, tufunge milango, viyoyozi. Lakini sasa msio sasa tu mnakuja tu kanisani sasa huna hata cha kuomba, huna hata cha nini, mnakuja kanisani mnawasha. Tunataka tutumie wakati wa kumwabudu Mungu wetu, tumwabudu katika utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi yani nikienda kuhudumu Chang'ombe hata sisweti hivi. Kiyoyozi safi. Pamoja na kajengo kadogo, lakini ukiingia mle, yani mtu akiingia siku ya kwanza anasema na wiki ijayo narudi pale pale. Akifika anakutana na uwepo wa Mungu, anakutana na kabaridi kanakombembeleza. Na wengine wao wanatoka nyumbani na stress, akifika kanisani, wakati mwingine wao wanawaambia watu kwamba ukifika mtu kanisani analala, pengine hapa ndipo ambapo anapata kupumzisha akili yake.
Ondolea stress, anapata kausingizi kake safi, akitoka kanisani akili yake imekaa sawa. Sasa sio kumkandamiza tu pepo hilo. Kweli yako mapepo, lakini wengine sio mapepo. Wengine kanisani kuna uwepo wa Mungu, unambembeleza, unamwambia mwanangu, pumzika. Mungu hapendi kama sisi ambavyo tusingelipenda kuona maisha yetu yako chini. Mungu naye anasema nisingependa kuona watoto wangu wakiishi katika maisha yanayowaliza kila leo, maisha yanayowatesa kila leo, maisha ya majuto. Anatamani atutoe katika hatua hiyo tuliyopo ya majuto na maumivu, atupeleke mahala pengine ambapo tutajisikia raha ya kuwa na pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana